Karibu ndugu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo tunataka tuongelee somo linalosema kwamba ni kwa namna gani mwanaume anaweza katunza afya yake ya uzazi ili aepukane na maambukizi mbalimbali katika mfumo wake wa uzazi. How males can protect reproductive health. Kuna njia kadha wa kadha ambao mwanaume anaweza akafata ili aweze kuepukana na maambukizi au magonjwa kwenye mfumo wa uzazi. Na njia hizo, ndugu msikilizaji, ni pamoja na kuoga kila siku. Mwanaume kama mwanaume inatakiwa hawe msafi. Wanaume wengi wako rough pia, si wote, kimaana kwamba mwanaume anatoka kazini anapuuzia kuoga kwa vile mwili wake hairuhusu hali fulani ya kutokwa na harufu na kadhalika. Kwa hiyo unakuta analala hivyo. Hii inaweza kapelekea maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hivyo ni vizuri ukaoga angalau mara mbili kwa siku au mara moja kwa siku ili uweke mwili wako kuwa katika hali iliyo nzuri zaidi. Lakini namba mbili ni pamoja na kuwa makini sana pale unapobeba vitu vizito. Tunasema kwamba unapobeba kitu kizito inatakiwa upinde magoti kidogo na uinue uti wako wa mgongo ili nyooke. Unaona, kwa sababu tunasema kwamba unapopinda sana mwili, hii inaweza kapelekea tatizo la hernia na ukapata tatizo kubwa zaidi kwenye system ya uzazi au chini ya tumbo. Kwa hivyo jaribu kuwa makini zaidi unapobeba kitu kizito kama unavyoonekana kwenye video hapo. Kwa hiyo angalia hizo picha vizuri. Kwa hivyo usipinde sana, lakini hakikisha kwamba uti wa mgongo inanyooka unapobeba kitu kizito. Na njia namba tatu ni pamoja na kuvaa nguo safi, hasa zile za ndani kama boxer, ambayo itaweka mfumo wako wa uzazi kukaa katika hali iliyo nzuri. Mfano, wakina baba wengi tunapenda kuvaa boxer inayobana sana, na kwa sababu inapobana ume wako unaweza kapinda muda mwingine ikaleta shida, lakini pia hata korodani inabanwa. Na hili hasa ni kwa wale ambao wanafanya mazoezi. Hebu vaa nguo ambayo inaweza ikaachia nafasi kidogo na hewa ikapita kwenye viungo vyako ili uume isipate shida pamoja na korodani. Unapofanya hivyo, hii inaweza kapelekea uvimbe au matatizo yaliyo mengi kwenye mfumo wako wa uzazi na ukashindwa kufanikiwa hata katika tendo la ndoa. Na sababu namba 4 ni pamoja na kujifanyia masaji mwenyewe kwenye korodani. Tunaita kwa kimombo testicular self examination. Hii ni sasa na ile ya wakina mama wanapojifanyia wao wenyewe kwenye system ya matiti, tunaita breast self examination BCE. Inatakiwa mwanaume ujifanyie masaji kwenye system, mfumo wa korodani pamoja na ume, kwa kutumia maji ya uvuguvugu unapoenda kuoga. Lakini pia inatakiwa utumie mafuta ambayo ni mazuri kama mafuta ya olive oil, yani zaituni. Unajifanyia massage vizuri kabisa taratibu baada ya kutoka kuoga. Hii inaweza kaweka viungo vyako kuwa katika hali au mazingira yaliyo mazuri zaidi. Na njia namba 5 ni pamoja na kufanya vipimo vya mwili mara kwa mara. Jaribu kufanya check up mara kwa mara ili kubaini magonjwa yanayokunyemelea, kwa sababu wanaume tulio wengi sana tunajisahau. Utafiti unaonyesha kwamba kati ya mwanamke na mwanaume, mtu ambaye anafuatilia sana afya yake ni mwanamke. Mwanamke anapohisi hali fulani ambayo ni tofauti, ni rahisi kwenda kuangalia afya yake au kufanya check up, lakini sio mwanaume. Hii inafanya wanaume wengi tuweze kupoteza maisha kwa sababu hatuko makini na afya zetu. Lakini namba 6 ni pamoja na kuepukana na baadhi za rangi fulani za nguo ambazo tunazivaa ndani, mfano kama boxer au underwear kwa wakina baba. Inatakiwa tuvae cotton, lakini pia tuvae rangi zote isipokuwa tu nyeusi. Nguo nyeusi mara nyingi hunyima seli oxygen na hufyonza joto kwa kiasi kikubwa. Lakini njia namba 7, ndugu msikilizaji, ni pamoja na kujizuia kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Tunasema kwamba kiafya inatakiwa tushiriki tendo la ndoa mara 3 hadi mara 4 kwa wiki. Ni kwa wale ambao wako kwenye ndoa, basi unapofanya tendo la ndoa, basi hakikisha kwamba kuna mazingira safi, lakini pia baba au mama wana magonjwa kwenye mfumo wa uzazi kama fangasi, magonjwa kama PID na magonjwa mengine. Kwa hiyo tujaribu kuyatibu mapema na tushiriki tendo la ndoa iliyo salama zaidi. Na njia namba 8 ni kuepukana na vinywaji vikali, hasa vinywaji vya pombe vyenye alcohols pamoja na uvutaji wa sigara. Hivi vitu mara nyingi vinaweza vikapelekea via vya uzazi kupunguza uwezo mkubwa, lakini pia kuwa na magonjwa mengi sana katika mfumo wa uzazi. Lakini njia namba 9 ni pamoja na kutotumia chumvi mbichi.
Wanaume wengi tunapenda sana kutumia chumvi mbichi. Hapa leo naongelea wanaume. Mfano unakuta mtu anakula mshikaki ameweka chumvi mbichi pembeni, au anakula chips mayai ameweka chumvi mbichi pembeni. Raw salt, chumvi mbichi haitakiwi sana kwenye mfumo wa uzazi. Pale kuna sodium na chloride. Unapo consume au unapoingiza moja kwa moja inaweza kapelekea matatizo mengi sana kwenye via vya uzazi ikiwemo korodani. Kwa hivyo na itakufanya usiweze kufanikisha tendo la ndoa vizuri. Lakini njia namba 10 na ya mwisho ni pamoja na kuachana vitu vya baridi, mfano maji baridi, vinywaji vya baridi. Hizi ni njia 10 ambazo zinaweza zikakufanya we mwanaume ukatunza mfumo wako wa uzazi na kubaki salama zaidi. Lakini sina la ziada siku ya leo, tukutane katika video nyingine.